Institutions today.
All right, now political temperatures are heating up ahead of the 2027 general elections, days after the return of former Deputy President Rigathi Gachagua from his US. tour. Opposition leaders are positioning themselves to battle with President William Ruto in the 2027 ballot, as Hezron Kimari now reports from Voi.
Well, a few days after former Deputy President Rigathi Gachagua jet back from USA here in the country, residents have been giving their mixed reactions. And here in Taita Taveta today we'll be engaging residents. Maybe what do they have to say or to advise former Deputy President Rigathi Gachagua on his bid to the next 2027 election? And these are their sentiments.
Mimi advice yangu ya Gachagua kuja Kenya, alifanya kitu mzuri sana. Yaani yeye ndo opposition mwenye anaweza tutetea, hakuna mtu mwingine. Hadi ukiangalia wapi, yeye ndo anaweza tutetea. Huyu ndo opposition mwenye amesimama, yaani hana uoga, amesimama imara.
Kwa vile amerudi sasa nchini, kitu cha kwanza tungemshauri ni kwamba azingatie kwanza zile by election ambazo zitafanyika, kwa sababu sasa tuko na IEBC, alafu vile vile azingatie kuimarisha chama ili kwamba sasa itakapofika mwaka 2027 mambo ikiwe sawa sawa.
Yeye kama opposition, sawa, endelee na opposition, maana ndio opposition, hakuna mtu mwingine opposition. Sasa inafaa endelee na kusukumana na hiyo serikali pia.
Raila hawezi kusaidia mtu sasa, kwa sababu sasa hii watu wake wote wamemwama, wameenda kwa Gachagua. Eh? Angekuwa mtu mzuri angekoma pale pale.
Muungano wa Raila na Ruto kweli itafika 2027 juu saizi Raila hadi ukiona mali Ruto anaenda la, nyuma yake ni Ruto, mali anaenda nyuma yake ni Raila. Yaani unapata mali wanaendana, yaani hawezi achana. Wamekuwa madugu sasa.
Haiwezi enda mbali kabisa, itaishia katikati kabisa. Raila tumemwona siku nyingi akiwa anaingia upande huu akitoka, akiingia upande huu akitoka. Ni kawaida yake, tumezoea kumuona hivyo.
Sioni kwamba hii ndoa kati ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na Rais wa Jamhuri kwamba itaenda mbali, kwa sababu tayari tunaona kwamba kuna shida katika chama cha ODM na vile vile pia kuna shida katika chama cha UDA. Kwa hivyo kila chama kuna mtafaruku. So mimi sioni kwamba hii ndoa itadumu. Pindi tutakapokaribia mwaka 2027 huenda mambo yakabadilika.
Gachagua akishikana na akina Kalonzo na akina Matiang'i wa form a group, wanaweza enda mbali sana, wanaweza kumtoa, si mchezo. Gachagua ni mwanaume bwana.
Hakuna mtu mkamilifu. Gachagua pia ana mapungufu yake, lakini ni mzuri. Na vile vile kwa sasa sidhani kama kisheria ataruhusiwa kusimama mwaka 2027 kwa sababu alibanduliwa. Ila nafikiri ningeulizwa mimi ningesema kwamba awe kingmaker. Yaani atuletee zile kura za Mount Kenya ili kwamba 2027 basi Wakenya wakae chini na waamue sasa nani atatuongoza kwa njia ambayo sisi tunataka, si njia ambayo viongozi wanataka.
Well, and those are sentiments by Voi residents of former Deputy President Rigathi Gachagua over his bid to overthrow President William Ruto come 2027 with his other opposition leaders. Reporting for KTN from Voi, I'm Hezron Kimari.
Right, thank you so much, Hezron Kimari, for that. We are now taking another breather, but when we come back, we are talking business with Kelly Boss. Stay with us.
Grow.